Kulikuwa na Ombuti Matata
Okay. Ombuti alimatch na nani? Nguo.
peke yake. Alivaa black.
Si, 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 si.
Si because yeye alivaa black na mimi nilivaa black na gold. Si unajua ni watu wengi.
Manika Ombuti bana didn't match with anyone. But you.
Aki walai hatufanyi. Hiyo naweza swear.
Okay, sawa. All right, tulia.
Irene is my best friend. Very focused.
Okay. Okay, sawa.
Thank you.
Sue Bebeto.
Eh. Oh.
Usija tumewaona sana bro. And
Na wacha nikuulize kwanza before.
yeah.
Sue Bebeto and Irene are friends.
Yeah. So doinen kitimo marach.
Ni aje na kula.
Doinen kitimo marach.
Ini ketho gini nikech I'm trying to ask you so that you know the sense in this and you don't see.
Yeah.
If Sue Bebeto and Irene Firstborn are best friends, how on earth will Sue allow me to do do do, Irene allow me to do do do, and we do do do, the three of us?
Yes. Mm.
How? And these are people that knows even pale nakaa nyumba yangu, they wanakuja even pamoja hivi.
Mm. Mm. So, mm. Eh, eh, eh,
Bro, walikupea kitu.
ah, ah.
Hizo ma mbona ziko nyingi?
Wanakuja pamoja.
Like when we have a show, like skieni guys, I was just trying to tell you that Irene
Yeah.
and Sue are friends and we cannot, for the respect we can.
Yeah. And then you are their friend. Mm. Yeah, okay.
Bloggers wametutesa kwanza na Sue, hata ya Irene ni kidogo ya Sue.
Mm. Lakini sinyi pia mnatuserve couple goals bwana.
Au listen bro, ilianza hivi, walianza wakaambia Papa T na mgongea.
Mm, mm. Yeah. Mm-hmm.
Unajua Papa T tungesha wana, but hata mkiitanga Papa T children, to some extent ana reasoning.
Mm. Mm. Yeah.
A blogger is a very good guy.
He's a brilliant, brilliant boy, bro. He's a brilliant guy, yeah.
Papa T is a very good guy. Na anaweza kuwa tuna weakness yake kama binadamu, which we are not perfect, all of us, but to some extent ako mzuri.
Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Blogger kaenda akaambia Papa T, mimi nimeona Don Gray, ile nimeona kwa macho kage
Yeah. Mm. Mm-hmm. Yeah. Mm.
Papa T akamezea, wakaagree.
Mm.
Niliona hizo text, wakaagree.
Mm.
Huyo blogger ndiye aenda expose sasa hiyo story.
Yeah.
Bwana blogger alitu expose hadi akasema when alikuwa Sue was mad, akani kwa call, akicall blogger, akaenda akasema at when Sue called me tulikuwa pamoja kwa kitanda.
Yeah. Mm. Alideal na nyinyi properly. Yeah. Yeah. Very nice. Up, kuwa pamoja.
Hatukuwa, ilikuwa conference bro, conference call.
Mm. Yeah.
Sue ni mtu naendanga nao event.
Yeah.
Nimeenda na Sue events mingi.
Mm.
Na Sue ni mtu nimeenda hata kwa mazishi ya sister yake who is the wife to Aungo, and I was there as Don Gray, na mimi ndio welcome TikTokers.
Yeah. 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 Yeah.
Sue tumedevelop, yani Sue is my friend hadi hakuna mtu anaweza ona ni rafiki yangu.
Yeah.
Tumeenda ndani kwa ubeshte hadi we respect each other to that extent that you feel like hawa watu haiwezi kuwa.
Mm. Yeah. Yeah.
I know mnaonanga mwanaume na mwanamke hawezi kaa pamoja bila kufanya,
Yeah. Yeah. Kufanya nini?
bila kusalimiana.
Yeah. Yeah. Sawa. So ume deny Sue.
Si lazima watu wasalimiane. Wacha nikwambie.
Mm.
Unaona huyo Sue?
Mm.
Huyo Sue pia ananijua in and out.
Yeah.
Yenye hata yeye to some extent hawezi kuja tu akafanya.
Mm.
Ananijua vizuri, tunajuana.
Na kujua in and out.
So bloggers, wacha nini na Sue akae.
Yeah. Mm. Yeah.
Mimi najua boyfriend, nimejua boyfriends wa Sue wote.
Mm.
Akidate Papa T namjua.
Mm. Yeah.
Na tulikuwa hata hiyo time tukaongea na mimi hata nikamwambia Papa T angeni block.
Yeah.
Tunaongea hadi sasa hivi nikipigia Papa T anashika. We are friends because anajua kuko na ki.
Yeah. Kitu.
Aya Derrick.
Mm-hmm.
Sue akidate Derrick.
Mm-hmm.
Imekuwa story Derrick kuna hadi wakaenda wakaconvince yule mwanaume. Imagine huyo mwanaume ananikola akaniuliza, Don, ni ukweli hakuna kitu mnapa. Imagine to that extent wana convince Derrick like kwamba those people venye nimewaona, because Sue saa zingine anakuja, tumetoka event late, wanakuja wanalala Ahero.
Mm. Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Sasa sema walilala wapi?
Ah ah. Ngoja.
Bwana, that I'm telling you the truth on camera.
Waki kwako.
Analala Ahero. Mimi nimesema Ahero, Ahero ni kwangu. Sijasema, nimesema kwangu ama Ahero.
Wanalala kwako wakitoka event.
We msiharibie Odera, mnataka kuanza kununua Odera.
Event zote.